Ongezeni makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu hizi za wananchi kupitia kwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, naomba uridhie sasa, kwa sababu tulitarajia kuwa na wabunge wa viti maalum hapa, lakini kutokana na majukumu mengine hatuko nao. Hivyo kwa ruhusa yako sasa naomba kwa dakika chache niwasilishe salamu za mkoa wetu wa Iringa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wetu wa Iringa umeendelea kuwa imara, salama na wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao za uzalishaji mali pamoja na utoaji wa huduma. Ushirikiano wa serikali na wananchi katika mkoa wetu ni wa mfano. Wananchi wameendelea kuihusisha serikali katika mipango, maoni, ushauri na kuwasilisha kero zao mbalimbali ziweze kutatuliwa katika mamlaka mbalimbali. Uwazi wa serikali kwa wananchi ni mkubwa na utayari wa serikali kuwahudumia watu ni mkubwa. Taasisi za haki jinai zilizopewa mamlaka ya kusimamia, kuchakata na hatimaye kuhakikisha haki zinatolewa katika muhimili wa mahakama, bado taasisi zetu zinafanya vizuri katika hatua ya ukamataji, uchunguzi na ufunguaji wa mashtaka. Lakini kipekee mahakama katika mkoa wa Iringa wanafanya kazi nzuri sana ya kupokea mashauri, kusikiliza mashauri na kuamua mashauri ili haki iendelee kutendeka ndani ya jamii yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika upande wa hali ya huduma, mkoa umeendelea kusimamia utoaji wa huduma katika maeneo yote ya huduma, kwa maana maeneo ya elimu, maeneo ya afya, maeneo ya biashara. Huduma zimeendelea kuimarishwa na kusimamiwa vyema na halmashauri zetu ikiwemo halmashauri hii ya manispaa ya Iringa. Lakini kipekee katika eneo la miradi ya maendeleo, wilaya hii ya Iringa ambayo ndani yake kuna manispaa ya Iringa, ameeleza vyema Mheshimiwa mbunge juu ya fedha za maendeleo ambazo zimekuwa zikipokelewa katika upande wa barabara, upande wa maji, upande wa nishati, upande wa afya, upande wa elimu, na miradi yote hii imekamilishwa na mingine inaendelea kukamilishwa na mingine imepangwa na inasubiri fedha ili kuhakikisha huduma bora kwa wananchi zinaendelea kutolewa na miradi yote inakamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo la mashirikiano ya serikali na jamii, tunashukuru kwamba wananchi wa mkoa wa Iringa kupitia taasisi zao, jumuiya zao na mtu mmoja mmoja wameendelea kutupatia ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha malengo yetu kama taifa chini ya usimamizi wa serikali yanakwenda vizuri. Nichukue fursa hii kukueleza kwamba tuna ushirikiano mkubwa na viongozi wa mila chini ya usimamizi wa Chifu Mkwawa, na tuwapigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa wanayotupatia. Lakini tunao viongozi wa dini ambao wanamiliki taasisi na jumuiya mbalimbali zinazotoa elimu, zinazotoa afya, zinazotoa huduma mbalimbali na malezi ya watoto, likiwemo Jimbo Katoliki la Iringa. Tuwapigie makofi mengi sana kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatupatia katika kusogeza na kugatua huduma kwa wananchi. Lakini pia tunavyo vyuo vikuu vinavyomilikiwa na taasisi za dini ikiwemo chuo cha RUCU na chuo cha Tumaini, na hapa tunaye Baba Askofu Gavile kwa niaba ya wakuu wa vyuo wote, basi asimame na tumpigie makofi mengi sana. Ushirikiano wa serikali, jamii pamoja na taasisi zetu za dini katika utoaji wa huduma kwa wananchi zinakwenda vizuri sana. Lakini pia kwa upande wa wananchi tuna ushirikiano mkubwa baina yetu na wabunge wetu pamoja na madiwani wanaowakilisha wananchi ndani ya halmashauri zao. Na ushirikiano huo unakwenda sambamba na hatua ya kuheshimu maamuzi ya mabaraza ya madiwani na kuwashauri kwa wakati na kuzingatia sheria ili maamuzi ya mabaraza ya madiwani yajikite katika kuimarisha huduma kwa wananchi na kuchochea maendeleo katika maeneo yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziko baadhi ya hoja ambazo Mheshimiwa mbunge wetu ameeleza, ni maombi tumeyasikia kama serikali, na mimi kama kiongozi mkuu wa serikali ndani ya mkoa huu naomba nikutoe mashaka kwamba yako ambayo wala hayahitaji mamlaka ya waziri mkuu, yanahitaji utayari wa mkoa na ushirikishwaji kamilifu ili tuweze kuchukua. Jambo la kwanza ni kuhusu habari ya magereza yetu iliyoko jirani na hospitali ya mkoa. Naomba nikutoe mashaka Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kama serikali tayari tulikushafanya maamuzi na ujenzi unaendelea wa kuhamisha gereza kutoka mjini kuhamia kwenye eneo lingine. Kwa hiyo kazi hiyo iko kwenye utekelezaji, ujenzi unaendelea na fedha zimeendelea kuletwa kwa awamu. Tunachokifanya sasa ni kuendelea kuimarisha upatikanaji wa fedha ili hatimaye majengo yote yakamilike na gereza litoke mjini kuhamia kule ambako tumesema. Lakini jambo lingine ni kuhusu habari ya kuongeza maeneo ya utawala katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Jambo hili bado liko kwenye mamlaka ya wilaya yenyewe. Liliwasilishwa kwenye RCC na tumewarejeshea. Wapate muda wa wao wenyewe katika vikao vyao vya DCC wakubaliane, kisha walete kwenye RCC katika utaratibu wetu ule ule wa kawaida, tutaliwasilisha katika ofisi yako kwa ajili ya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo nimtoe mashaka Mheshimiwa mbunge na wananchi wa manispaa ya Iringa kwamba maombi hayo makubwa mawili tayari yanafanyiwa kazi na mengine yanasubiri utaratibu wa kisheria uliowekwa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo la utawala bora tumeendelea kusimamia utaratibu wa kusikiliza wananchi, kufuatilia maoni ya wananchi, ushauri wa wananchi na kero za wananchi.
Na hata leo ulioko utakapokuwa hapa, ziko baadhi ya kero ambazo zimeshughulikiwa, ziko baadhi ya kero zitahitaji kushughulikiwa, na zile utakazoelekeza kushughulikiwa pia utaratibu bora utawekwa ili ziweze kuendelea kushughulikiwa. Serikali hii ni serikali ya wananchi, inachaguliwa kwa kura za wananchi, inaendeshwa kwa kodi za wananchi, na vikao vya wananchi kupitia mabaraza ya madiwani na bunge vinatoa mwelekeo bora wa nini kifanyike, kwa namna gani, mazingira gani na uhitaji gani. Kwa hiyo tukutoe mashaka kwamba mkoa wa Iringa utaendelea kuwa ni kielelezo cha utawala bora wa kusikiliza wananchi katika kupanga, kuamua, kusimamia ili kulinda maslahi ya wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu wa leo ni mkutano wako na wananchi hawa tuliwatangazia ili waje kukusikiliza wewe. Hivyo bila kupoteza wakati, naomba nitamke tena, tunakushukuru sana kwa kuja, tuko tayari kukusikiliza na asanteni sana kwa kunisikiliza Wanairinga wenzangu.